Je, jukumu la kuzilinda shule za msingi za umma ni la nani? Serikali za kaunti zimejitenga na jukumu hilo na kuziachia shule nyingi za msingi za umma zikikosa kuwa na miundo misingi thabiti. Mwanahabari Agnes Penda anaangazia uharibifu wa shule za umma katika kaunti ya Nairobi na hasa ukosefu wa ua za kuzingira baadhi ya shule hizo.
Masomo katika darasa la sita kwenye shule ya msingi ya Pangani huendelea licha ya changamoto za kimsingi zinazoshuhudiwa kila saa. Madirisha yaliyovunjika na hata milango imeshabomolewa. Kila darasa liko hivi na hata mifereji imeharibiwa.
They broke the padlock. See, it is just here.
Tadhani mazingira haya sio salama kwa watoto kusomea na kuchezea, lakini utovu wa usalama wao waonekana peupe unapokutana na wapita njia shuleni wakati wa masomo.
Yeah, we know these are two, that's what I'm asking you. I know how to go to compete. Sasa nyinyi mmepitia wapi?
Shule ya msingi ya Pangani haina ukuta unaozuia watu kupita katikati. Watu wasiojulikana wamekuwa wakipita hasa usiku na kufanya wizi wa kiholela.
Wakati mmoja walivunja ofisi, wakaiba documents za ofisi ya deputy head teacher, wakarudi wakaingia kwa library, wakaiba vitabu vyote vya library. Wakati mwingine wakaingia kwa store, wakaiba pia vitabu.
Uharibifu mkubwa unaonekana hapa haujasababishwa na walimu au wanafunzi, huku ukuta wa shule hii haujakamilika baada ya kusimamiwa na wafadhili na fedha za eneo bunge. Kasoro ipo. Katika shule jirani ya Ainsworth tatizo ni sawia. Ukitizama ukukuu wa shule hiyo na uharibifu wa madirisha yake, ni dhahiri kuwa shule za umma hasa jijini Nairobi zimetelekezwa. Kuna ripoti kuwa baadhi ya shule hata ni makazi ya watu nyakati za usiku.
There is a school somewhere, I know, whereby you find there are no desks, students are standing, okay, just within Nairobi. So we wish that the county government will come in and assist to solve this problem of security.
Licha ya kuwepo kwa serikali zinazofaa kuangazia usimamizi wa shule za umma, inaonekana hapa jukumu halina mwenyewe. Serikali ya kaunti ya Nairobi ikishughulikia shule za chekechea na kuacha pengo la nyinani wa kuangalia usalama wa wanafunzi wa shule kwa jumla.
Nimesema kuna MOU ambayo serikali ya kaunti na ministry ya elimu wanaishughulikia kwa sasa. Tunatarajia maybe mwezi mmoja, miezi miwili tunaweza kusign hiyo MOU.
Idadi ya wanafunzi katika shule za msingi na za umma imeshuka pakubwa kufuatia swala hili. Kulingana na kaunti ya Nairobi, shule hizo zilianza kuathirika baada ya wazazi kuacha kulipa karo za shule kufuatia kuanza kwa mfumo wa elimu bila malipo.
Kupaka rangi shule, tunataka kuweka mabati. So hiyo shida imekuwa hapo. Sasa ni wajibu wa serikali itenge pesa ya kutosha ili shule zetu za msingi ziwe ziko sawa. Kwa sababu hii inafanya watu wengi hawataki kupeleka watoto wao katika shule za msingi, lakini unaona Wakenya wengi hawawezi kuhitajika kwa shule za kibinafsi.
Serikali ya kitaifa na ile ya kaunti zinafanya majadiliano kuhamisha baadhi ya huduma kwa shule za msingi za umma kutekelezwa na serikali za kaunti kama njia ya kusaidia shule hizo ambazo kufikia sasa zimeshapoteza wanafunzi wanaoshindwa kusoma kwa uoga. Agnes Penda, KTN Leo.
Safari ya